Maji ya kunywa hakuna, maji ya kuoga hakuna. Alafu tuko na serikali ambayo inakuja hapa Taita Taveta, badala ituulize what are our priorities, inafanya nini? Inaanza kujenga reli. Hatukatai reli, lakini nyinyi mkiulizwa, mwataka maji ama reli? Mwataka maji ama reli? Mwataka maji ama reli? Endelea DJ kidogo. Bwana, Bwana. DJ una mpango gani bwana?
DJ wewe.
Sasa tumeongea mambo ya maji, tulicheza maji. Sasa kama mngeulizwa nyinyi, kama mngeulizwa, sawa, kwa vijana wetu na sisi sote tunapenda viwanja, ni kweli si kweli? Tunapenda stadium, hatupendi? Lakini ukiulizwa, wewe wangekuja hapa Voi, waulize watu wa Voi, tujenge stadium ama tuweke madawa hospitali, mungechagua gani? Sasa hatukatai nyumba za affordable housing, tunazitaka sana, lakini wangekuja hapa Voi waulize watu wa Voi changamoto zenu ni nini, waulize hapa Voi ni nini inawasumbua. Mngeulizwa hii pesa ya affordable housing 1 point something billion ingegawanywa watoto wasome bure, mngechagua lipi? Mngechagua lipi? Hatukatai hata soko. Soko ni mradi mzuri, tena mzuri sana, tunaufurahia, tunafurahia sana. Lakini nyinyi watu wa Voi mtapewa soko ndio mrudishe Kasongo? Hii si ni haki yetu? Ama kujengewa soko tumehongwa, mnanunuliwa na soko. Hebu nione one time, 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 one time. Namaliza nikaribishe vinara. Hebu niwaulize, nasikia kuna watu wanakuja hapa wanawatishatisha, wanaambia kama hamtaingia kwa serikali nyinyi hamtapata maendeleo. Mmesikia hiyo story? Mnasikia vile wananitisha kule ndani, ati kama mara sijui kama sitaingia serikali, ile barabara yangu nilianzisha na Uhuru Kenyatta, ile ya Mto Mogodi hawatamaliza. Hebu niwaulize nyinyi, ukiulizwa leo ujengewe barabara ama mtoto wako ya abducted, ujengewe barabara na mtoto wako ya abducted, sio barabara ikae? Yaani barabara na maisha ya mtoto ni gani ya maana? Sasa sisi tunasema hivi kwa Linda Mwananchi, tunalinda mwananchi. Cha kwanza kile tunalinda, na vinara wako hapa, tunalinda maisha ya watoto wa Kenya, tunalinda maisha ya watoto wa Kenya. Hatutaki wazazi walilie watoto wao, hatutaki abduction ndani ya nchi hii. Ndio manake tunasema Ruto must, ndio manake tunasema one time. Sasa vinara wangu, mimi nimemaliza hapa, manake watu wa Voi wao wananijua. Leo sitaongea zaidi ya hapo, lakini nataka muwahakikishie hawa wadosi wangu hawa. Mtawahakikishia nyinyi, si wengine wenu tunakutana kila siku. Mnataka niende kiti gani? Mnataka nisimame kiti gani? Mnataka kiti gani? Hebu nione mikono ya gavana Mwashako hapa. Sasa Mheshimiwa Sifuna, huyu anaitwa Edwin wa Kenya Sifuna, Mheshimiwa Aggrey Orengo, James Aggrey Orengo, Mheshimiwa Babu Owino, Mheshimiwa, waheshimiwa wote walioko hapa, hebu niwaambie hawa watu wa Voi, they will not be bought. Hapa kuna mtu ananunuliwa hapa? Mliona Ol Kalou? Si tufanye Ol Kalou ingine Taita Taveta, watuletee gas lakini bado tupige at home, watuletee nini ingine? Kwanza hebu niwatangazie watu wa UDA, watu wa UDA wasikie vizuri. Sasa tuna deni na hii serikali, tuna deni na hii. Ikifika Disemba hatujaona mattresses zetu, si kuna mattresses zilipelekwa kule, hatujaona viatu, hatujaona gas za kupatiwa. Watu wa bodaboda Ol Kalou, kila mtu wa bodaboda alikuwa anatengeneza 6000 a day, 6000 a day. Hapa wakija kwetu wanatupatia shilingi 500. Tuko na deni na hii serikali, tunayo ama hatuna? Tunataka right yetu watuletee hapa Taita Taveta. Mwaka ujao 2027, mimi Danson Mwashako, munipe nafasi niwe gavana, munipe nafasi niwe gavana wenu, munipe nafasi niwe gavana wenu.
Mnipe nafasi niwe gavana wenu. Mkinipa nafasi, wacha niwahakikishie nikimaliza. Hapa Voi kuna changamoto nyingi. Nimetaja zile kubwa kubwa, lakini najua hata hapa stage kuna shida. Saa hizi hapa stage watoto wetu wale wanasoma nje walikuwa wanashukishwa na mabasi hapa usiku. Alafu wanakaa vibandani hapa, mimi mwenyewe nikiwa mmoja wao, alafu asubuhi wanaenda makwao, si ni kweli? Siku hizi wanaachwa pale highway. Hiyo maneno inawafurahisha? Bus park inatolewa hapa inajengwa sijui kule karibu Ikanga. Hiyo mambo inawafurahisha? Sasa kuna mambo yanafanyika hapa, najua hata watu wa soko wanaumia. Hapa kuna changamoto nyingi, lakini nitapanga mkutano wangu. Nije sasa tuambiane yale mambo tutabadilisha ndani ya hii county. Manake mambo hayaendi vizuri. Na ndio manake ninasema tukipiga one term kule juu, hata hapa county tunapiga. Hebu nisikie one term ya hapa county, one term ya county, one term ya county. Asanteni sana. Sasa nachukua hii nafasi kumkaribisha party leader. Mnataka kusikia viongozi wadosi wadosi, ndio eh? Tuanze juu tukienda chini eh? Tumkaribishe Mheshimiwa James Orengo, gavana wa Siaya, aseme na watu wa Taita Taveta.
One term, one term. Turkana one term, one term. Narok one term, one term. Elgeyo one term, one term. Uasin Gishu one term, one term. Harambee! One term. Dolphin Achieng' Kisumu. One term. Kirinyaga one term. Kilifi one term.
Haya, Voi oye! Sijasikia bado Voi, kia bado Voi oye! Mpaka kule Mwatate Voi oye! Mpaka kule Taveta Voi oye! Mpaka kule Wundanyi Voi oye! Hapa ni Voi kweli? Kumbe watu wako wengi hapa Voi. Voi oye! Nina machache sana. Mimi kama party leader ya Linda Mwananchi nataka nitangaze. Mnanisikia? Wangapi wanisikia? Nione mikono juu. Ukienda kwa mkutano ya Linda Mwananchi ujue ya kwamba Raila Amolo Odinga yuko hapo. Raila Amolo Odinga yuko hapa. Hebu msalamie mwenzako, mwambie Raila yuko hapa.
Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu. Twende, twende, twende. Lamu nataka nani? Na wazee nataka nani?
Hapo sawa.
Tumemzika Raila kule Bondo, lakini leo hii naona kama Raila yuko.